Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Waziri mkuu anayemaliza muda wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean-Michel Sama Lukonde, ameelezea nia ya kuona kuibuka kwa serikali inayoleta pamoja nguvu za kisiasa. Kutafuna mawili matatu kuhusiana na taarifa hizi moja kwa moja kutoka katika jiji la Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naungana na Kizerbo Kasereka. Huyu ni mbunge mstaafu. Mheshimiwa mbunge mstaafu, jaribu kutujuza hili likoje?
Mheshimiwa Sama Lukonde Waziri Sama Lukonde amemaliza muhula wake na huenda ametakia mwenzie ambaye amemkomboa kuweza kuunda serikali ambayo italeta nguvu mpya kisiasa ndani ya nchi. Ni kwamba mwenyewe ameona wapi ameiachia nchi na kipi kinahitajika. Ni kwamba nchi yetu ingali inahitaji nguvu kabisa zaidi ili mambo yaweze kuboreka, kwa sababu ambapo ameiacha nchi ni kwa kando kando ya njia au kwa pande ya njia ambako kabisa bado alikuwa hajafikia lengo, na husu sana mambo ambayo yanaendeka huku kwetu, mauaji, ukosefu wa usalama, ni kile ambacho zaidi ya Wakongomani husu sana wa mashariki mwa Kongo wanakihitaji. Hivi lazima serikali itakayowekwa iweze kutia nguvu na kutafuta mbinu namna gani kuweza kumaliza tatizo hili.
Wananchi wanasemaje kuhusu waziri mkuu mpya huyu mwanamke?
Wananchi wanakuwa na maoni tofauti. Kwenda wa mama wanafurahia kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa ndani ya nchi yetu ya Kongo kuweza kuwekwa waziri mwanamke nyuma ya miaka karibu 30 kisha ukombozi, yani tangu independence, bado waziri alikuwa haja kuweko mwanamke, na wanawake wamefurahi kusema wanawake nao wanaweza, na ni kweli kabisa kuna wale wanawake ambao wanaweza, na tunachokitakia Madam Judith ni kwamba aweze kufanya utofauti kati ya wanaume wote ambao wameweza kupita pale kuwa waziri wakuu wa nchi hii, aweze kuonesha kwamba mama ni mama na mama anastahili kuweza kufanya kazi na anaweza kuleta utofauti fulani. Huenda sasa miongoni mwa wanaume husema ambako wanaume wameshindwa, mnafikiri mwanamke ataweza? Ni swali ambao wanaume wanajiswali, lakini ni swali ambalo halina nafasi kabisa. Tuyape majira muda, tuangalie kipi kitafanyika. Mama anaweza kugeuza mambo na kuweza kufanya mambo zaidi vizuri, kwa sababu wanasemaka hakuna vikosi vibaya, lakini kunakuwa tu wakuu vibaya, au il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Vile ndio Wafaransa wanasema, na ndio maana tunafikiri kwamba waziri mkuu huyu mama ambaye ameteuliwa ataweza kufanya utofauti, na ni kile ambacho tunamtakia.
Ni kitu gani ambacho wakongomani hawakifahamu kuhusu waziri mkuu huyu mpya?
Kitu ambacho hawakifahamu kuhusu waziri mpya huyu ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa hajulikani kabisa ndani ya scene politique. Yaani kati ya majina makubwa makubwa ambayo yanatajika, jina lake lilikuwa halitajwi kabisa sana. Kingine ambacho hakifahamu ni kwamba alikuwa minister kwenye plan, lakini watu bado alikuwa hawasikie jina lake kabisa sana, na ndiyo maana hawamfahamu vizuri. Lakini yawezekana namna tuweza kupata habari zake, amepita huku na huku na anaweza kufanya kitu.
Na kwa upande wa wanasiasa mbalimbali, haswa wale wa upinzani, wametamka lolote kuhusu uteuzi wake?
Wanasiasa wa upinzani bado hawajatamka lolote kuhusu uteuzi wake. Hata wale wa utawala, kila mtu ni kusema iliweza kuwa mshangao. Watu hawakuwa wakiwazia kwamba mheshimiwa rais anaweza kuteua waziri mkuu kuwa mama, lakini kwa matamshi yake hapo awali rais alikuwa akisema wakati atakapoteua waziri mkuu ambaye atakuja kwa serikali ijayo ataweza kuweka mama, na ni hapo ametimiza ahadi yake, na kweli amemteua Madam Judith ambaye amekuwa waziri mkuu, na tunasubiri sasa aweze kuchapa kazi, na kile ambacho wakongomani wanakitaka kwake ni kwanza kuweza kuboresha amani iweze kurudi maeneo ya kwetu ya mashariki mwa Kongo.
Na zaidi kingine vile ni ndani ya miji ya Kongo kuweza kuangalia namna gani maisha ya Wakongomani yataweza kuboreshwa, barabara zitengenezwe. Husu ukiweza kuzunguka Kinshasa hapa mambo si mazuri kabisa, barabara zinakufa, na lazima mambo haya yote yaweze kuangalia na kuangalia nini kitafanyika ili maisha ya Kongomani yaweze kuboreka.
Katika hotuba yake kwa wananchi au kwa wanahabari, kama amewahi kukutana nao, ni kitu gani ambacho amekisema kama vile kipaumbele ambacho atakifanya siku zake za mwanzo mwanzo katika ofisi kama vile waziri mkuu mpya?
Kama waziri mkuu mpya aliweza kusema kwamba atapendelea kutumika na wale ambao wanakuwa na ujuzi au ambao anawaita wa professional. Anapenda atumike na hao ambao wanakuwa na nia ya kazi na wanapenda kuendelesha mambo vizuri. Hiyo ni nia yake ili aweze kutumika na wale ambao wataweza kumsaidia kazi. Cha pili ambacho mimi binafsi kiweza kunifurahisha ni kusema aliweza vile kutoa hotuba yake kusema atapiganisha ili amani iweze kurudi kwetu maeneo ya Kivu Kaskazini. Hiki ni kitu ambacho mimi binafsi nakirejelea kwake, sababu ni muda mrefu kabisa tumeteseka kuweza kuugulia na kuweza kuuawa kama nyama, na akiweza kuweka mbele mambo jambo hili na vita iweze kuisha kwetu, watu waweze kuishi na amani, itakuwa furaha kwetu.
Tumalizie na hili, serikali kamili au baraza la mawaziri ambalo limeenea litatangazwa wakati gani?
Serikali kamili au baraza la mawaziri bado hatujajua litatangazwa wakati gani, lakini tunapata habari kwamba mambo yote yanaendelea kutekelezwa, wanaenda kuweka nukta juu ya i ambazo zimeandikwa hivi. Tunasubiri labda juma ijayo, ikienda kufika mwisho tutaweza kujua wanani wataingia ndani ya serikali mpya hii, na tukisubiri vile ofisi ya bunge iweze kuwekwa, kwa sababu wakati watakapoteuliwa wataenda kuapa ndani ya bunge ili kwamba wataitumikia serikali ya Kongo, na ndipo pale sasa wataweza kuanza kazi kisha kuwekwa kuweza kuapishwa au kufanya investiture ndani ya chumba cha Assemblée Nationale.